Taasisi ya mafunzo maalum nchini KISE inapanga mikakati ya kutoa mafunzo ya watu wanaoishi na ulemavu kwa maafisa wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC wanapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati aliongoza kikao na afisa mkuu mtendaji wa KISE Daktari Norman Kiogora na kuahidi kushirikiana ili kufanikisha uchaguzi mkuu kwa Wakenya wote haswa wenye mahitaji maalum. Taasisi hiyo hutoa mafunzo mbalimbali pamoja na huduma tofauti zinazohusiana na watu wanaoishi na ulemavu.
KISE is honored to partake in this meeting with IEBC in terms of making every person with disability participate, because every voter matters, because the winner is determined by +1 on top of the other opponent. So persons with disabilities can make a difference in terms of leadership in this country, because they also determine who wins, because their vote matters.
As a commission, we are committed to ensuring that the law is followed to the letter, starting with the issue of party lists, which involve persons with disabilities, and coming to the polling day where PWDs then are given priority at polling stations, and so that they can vote with comfort. So all this will be taken into consideration. The technical team will work on the way forward and then advise the commission on how to implement whatever the recommendations they come up with.